Karibu sana katika ule mnyumbuliko wetu wa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Jukumu langu ni kukuletea yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri na yale ambayo unatarajia kujiri pasina shaka wala hiana, nami nakuletea popote pale ambapo ulipo. Kikubwa fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa zetu kwa haraka zaidi. Kubwa zaidi ni unaambiwa kosa la kupigwa kadi nyekundu kwa mshambuliaji Chris Mugalu limemfanya kocha mkuu wa Simba Pablo Franco Martin kuwaomba viongozi wake kuhakikisha anamshawishi mmoja wa mastrika wa Orlando Pirates ya Afrika Kusini Tshegofatso Mabasa kumsajili kwa ajili ya msimu ujao. Mabasa alijiunga na Orlando Pirates Julai mosi 2019 akitokea katika klabu ya Bloem Celtic ya nchini humo baada ya kuonyesha uwezo mkubwa katika upande wa ufungaji. Mbali na hivyo, Mabasa msimu huu hadi sasa amefunga mabao mawili na asisti mbili katika mechi 13 za ligi kuu ya Afrika Kusini. Mugalu alifanya Simba icheze pungufu kwa dakika 32 kwenye mchezo marudiano wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Orlando Pirates. Alipata kadi nyekundu dakika ya 58 na dakika 2 mbele Orlando Pirates wakapata bao, hivyo kwenda kwenye penalty na Simba wakatolewa kwa mikwaju 4-3. Chanzo chetu kutoka ndani ya Simba Sport Club kimethibitisha kuwa kocha Pablo Franco Martin amevutiwa na uchezaji wa Mabasa, hivyo akawashauri mabosi wa Simba kufanya mazungumzo naye ili kuangalia uwezekano wa kumsajili kwa ajili ya msimu ujao. Ninachokijua mimi hapa ni kuwa baada ya mchezo wetu wa juzi Jumapili, kuna mpango wa kocha Pablo Franco Martin kuzungumza na uongozi kama wataweza kumshawishi yule Mabasa Orlando Pirates ili wamsajili kwa ajili ya kuwa mbadala wa Mugalu. Kiukweli kocha Pablo nadhani kuna kitu cha ziada amekiona kwa huyu Mabasa, kwani pamoja na kuwepo kwa striker kama Kwame Peprah, ila yeye naona ameonyesha nia zaidi kwa kumtaka Mabasa, jambo ambalo tayari ameahidi kulifikisha kwa uongozi. Kiliweza kuzungumza chanzo hichi ambacho tulipata wasaa kuzungumza naye kuhusiana na mchezo ule ambao uliweza kupiga dhidi ya Afrika Kusini kule ambapo ni Orlando Pirates. Lakini meneja wa habari na mawasiliano ya Simba Ahmed Ali amezungumzia ishu hiyo ambapo ameweza kusema kuhusiana na Mabasa, kiukweli sina taarifa rasmi, ila kama kuna taarifa kama hiyo basi itakuwa kuna kitu kocha mwenyewe amekiona kwa mchezaji huyo. Kikubwa ninachoweza kuwaambia ni kuwa hatujaanza kutaja majina ya usajili, ila kwa ufupi tu ni kwamba Orlando Pirates ina wachezaji wengi sana wazuri na wenye uwezo wa kusajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na kubadilisha kabisa hali ya timu yetu ya Simba Sport Club. Yalikuwa maneno ya Ahmed Ali wakati tulipofanya mazungumzo kwa ajili ya kujua kwamba Mabasa atatua ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwa ajili ya kuleta kilicho bora zaidi na kumtoa Chris Mugalu ili aweze kuendelea kutafuta changamoto nyingine, japo kumekuwa na tetesi za hapa na pale kuhusiana na kuondoka kwa mchezaji huyu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Licha ya yote haya basi tumepata taarifa hii fupi ambayo huenda ikawa sababu mojawapo ya Chris Mugalu kuondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kututazama na kutufuatilia popote pale, kama ambavyo nimekujuza nitakuletea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa kwa haraka zaidi.